Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana, kumjibu bidada all the way from Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana. Hii ni baada ya Mange Kimambi siku ya jana kuzungumza kusema kwamba Diamond ndio chanzo cha ugomvi wa Zari na baby boy wake, hapa namzungumzia mzee mzima Shakibu, kwa maana kwamba hivi sasa bwana kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond ameenda huko South Africa sio tu kwenda kufanya birthday party ya mtoto wake Tiffah, ila alikwenda huko South Africa pia kwenda kufarakananisha mahusiano ya bibi Zari the Boss pamoja na Shakibu, kwa sababu tokea Diamond awepo huko South Africa bwana, mahusiano ya Shakibu na mzee mzima bibi Zari the Boss Lady imeonekana kwamba wamekuwa wakigombana kweli kweli, kutokana na kwamba Shakibu bwana amekuwa kama vile hakupendezwa hivi na kitendo cha Zari the Boss Lady kumkaribisha mzee mzima Diamond kwa furaha, kumpokea, kumkumbatia na mambo mengine mengi ambayo yalionekana kwamba kama vile ni swala zima la mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond alienda pia huko South Africa na Shakibu na Zari waligombana pia, kwa maana kwamba kila Diamond anapoenda huko South Africa lazima Shakibu na Zari the Boss Lady bana wagombane. Hii ni kutokana na Shakibu bana kumuonea wivu Zari akiwa na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba amekuwa akijiachia sana, na wengi kuzungumza kusema kwamba huenda kwa labda ni kweli bana Diamond na Zari watakuwa na mahusiano, kwa maana kwamba watu wakizaa bana ni ngumu sana kuachana. Sasa Mange Kimambi bana akaona apite na hiki na kutengeneza mazingira ya kuanza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kumbe bwana Diamond kila anapoenda huko South Africa lazima aende kugombanisha penzi la Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Kwa hiyo Diamond dhahiri shahiri ya kwamba chanzo cha ugomvi ambao unaendelea baina ya Zari na Shakibu ni mzee mzima Diamond, kwa kwamba Diamond huenda labda amekuwa akimtaka kimapenzi Zari the Boss Lady kwa kuhisi kwamba labda atamchuna pesa kama alivyokuwa akimchuna kipindi ambacho yupo naye kimahusiano. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kwa hiki ambacho kilikuwa kitrend kwa mitandao ya kijamii baina ya Zari the Boss Lady pamoja na baby boy wake, hapa namzungumzia mzee mzima Shakibu kugombana kisa mzee mzima Diamond. Sasa baada ya taarifa kuwa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, leo hii kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi amelizungumzia hili swala na kusema kwamba yeye hakwenda South Africa kwenda kuvunja mahusiano ya watu, ila ameenda South Africa kwa ajili ya mtoto wake. Na wale ambao wamekuwa wakivujisha taarifa kuonekana kwamba sijui Diamond amekwenda South Africa kwa ajili ya kuvunja penzi la Shakibu na bibi Zari the Boss, ilikuwa ni kwamba Diamond ameweka wazi kusema kwamba yeye ni ngumu sana kurudiana na Zari the Boss, kwa maana kwamba yeye na Zari hivi sasa wanalea tu watoto wao, kwa maana kwamba ni mabest. Lakini inaonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akisapotiwa sana na bibi Zari the Boss, ndio maana Diamond amekuwa akimuunga mkono sana Zari the Boss kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amekwenda South Africa kwenda kufanya birthday party ya mtoto wake Tiffah, na wala sio kwenda South Africa kumgombanisha bibi Zari the Boss ambaye ni mama yake na Tiffah pamoja na mzee mzima Shakibu ambaye ni mume wake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata kwa upande wa bibi Zari the Boss, kipindi fulani alisha kuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond bwana wamezaa tu, kwa maana kwamba kitu ambacho kinaendelea hivi sasa na Diamond ni kulea watoto zao, lakini ukweli ni kwamba yeye ni ngumu sana kurudiana na Diamond, kwa maana kwamba amemfanya kama rafiki yake. Ni kauli pia alishawahi kuizungumza bibi Zari the Boss. Sasa kwa baada ya maneno ambayo amekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya ambacho kinaendelea, siku ya jana pia Zari amezungumza kusema kwamba sasa kama mnataka mimi nirudiane na Diamond nitarudiana naye, kwa maana kwamba nikitaka kurudiana na Diamond sishindwi, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya watu kuzungumza kila ambacho mnakifahamu, kwa maana kwamba mimi na Diamond nishaweka wazi kusema kwamba ni best yangu. Sasa kwa nini mmekuwa mkituchonganisha mimi na mume wangu Shakibu kila siku kuonekana kwamba kama vile mimi nataka kurudiana na Diamond? Kweli ni kwamba siwezi kurudiana na Diamond, lakini kama mkitaka kurudiana na Diamond mimi nitafanya hivyo ili kuwaridhisha nyie ambaye mmekuwa mkizungumza kila siku mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mimi na Diamond sijui ni wapenzi. Na wewe Shakibu ambaye umekuwa ukiwasikiliza hawa ambao wamekuwa wakikupumbaza akili zako, kweli ni kwamba hauna mchango wote ambao unanipa, hauna pesa yoyote ambayo unanipa mimi. Mimi ndo nakujali wewe kwa kila kitu. Sasa kwa hiko ambacho nakizungumza, ukweli ni kwamba watakuponza kama utawasikiliza, mimi nitakufukuza. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zari the Boss juu kile ambacho kikiendelea, akimzungumzia Shakibu pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba yeye anataka kurudiana na mzee mzima Diamond. Lakini Diamond naye pia ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story kumtahadharisha bibie Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa kikivujisha kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sijui yeye anatoka kimahusiano na Zari the Boss ili kuwagombanisha Diamond na Zuchu, lakini pia kuwagombanisha Zari the Boss na mpenzi wake Shakibu.
Diamond ameweka wazi ya kwamba hana mahusiano na Zari the Boss. Kwa hiyo Mange Kimambi imeonekana kwamba kama vile ameumbuka kwa zile jitihada ambazo amekuwa akizitumia. Kweli ni kwamba Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana mzee mzima Diamond, lakini pia amekuwa akimwandama sana bibi Zari the Boss, na kipindi fulani hivi Zari alisha kuzungumza kusema kwamba Mange Kimambi ni maskini, amekuwa akitumia upepo wa Zari ili aweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba amekuwa akitumia mgongo wa Zari ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba Mange Kimambi hawezi kuishi bila kutafuta trending kutoka kwa Diamond, lakini pia kutafuta trending kutoka kwa bidada Zari the Boss. Ndio hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba kuna kweli hapa ambao unaendelea baina ya Diamond na bibie Zari the Boss? Kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond na kiunga mkono kusema kwamba alienda South Africa kwa ajili ya kwenda kufanya party kwa ajili ya mtoto wake Tiffah, na wala hakwenda South Africa lengo na nia kwenda kugombanisha mahusiano ya Zari the Boss na mzee mzima Shakibu. Hem, drop your comment hapo chini, tutakutana na video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update.